Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Petitman Wakuache. Huyu ni mzazi mwenzie na Esma Platnumz, pia alikuwa ni mke, alikuwa ni mume halali wa Esma Platnumz kwa sababu alifunga ndoa. Walifunga ndoa lakini shetani mkatakamba alitokea katikati akawa amevunja mahusiano yao, wakaachana. Waliachana tena wakaja wakarudiana tena wakaachana. Esma akaolewa na Msizwa, tena Esma akaachika kwa Msizwa mpaka sasa hivi yupo single. Watu walijua kwamba pia Petitman yupo single kwa sababu muda mrefu sana alikuwa haoni chochote, haoni anapost mwanamke vitu kama vile. Kwa watu wakaamini kwamba wawili hawa huenda wanamendeana, one day tukaja kuona tena wanarudiana. Lakini kumbe Petitman ashaga move on kitambo, na watu wasema kwamba ungeweza kurudiana na Esma na ile kauli ya kakake aliyosema kwamba dada yake hafurahii kuona dada yake anaolewa na mtu ambaye hana pesa, ungekuwa wewe ni Zuzu. Lakini yeye pia Petitman akasema kwamba yeye hawezi kurudiana na Esma tena. Mange Kimambi pia tuweza kumwona juzi akimpongeza Petitman kwa kuweza kupata mwanamke na kupata mtoto wa kiume, akampongeza akamwambia hongera sana kwako, na Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu wewe pamoja na mpenzi wako huyo mpya, kwa sababu pia mpenzi wake ameweza kumvisha pete ya uchumba. Kwa next step inayofuata baada ya uchumba huwa ni ndoa. We are waiting for it, na isije ikawa kama zile yale mahusiano ya kina unavisha pete leo, mtu anakaa na pete almost miaka miwili miaka mitatu, na kwa sio poa, sio shikaji. Tunataka bana iwe chap, kwa sababu inawezekana. Petitman sidhani, Petitman Muislamu kabisa, ndoa ya Kiislamu haihitaji manjojo mengi kivile. Unaweza kufunga naye ndoa akawa ni mke wako halali, halafu mambo mengine mkaendelea, mambo ya ndoa masherehe mtafanya tu, lakini tunachotaka sisi ni ile confirmation kwamba now this is my wife. Unaona? Sasa Petitman kaposti picha hiyo na comment za watu zimekuwa ni nyingi, na mara nyingi watu wanakuwa wanagusia Esma na Petit, Esma na Petit, si Esma Petit. Huyo anasema kwamba flowers wangu huyu ndo mama Kian aka Dodo 66, akamtag pale account yake akasema kanizalia Petit Junior, nampenda sana Dodo la Rasta, hashtag peace ya Rasta, hashtag Dodo la Rasta, hashtag peace ya Rasta. Akaenda baada ya kusema hivyo, naona comment za watu ni nyingi. Wa kwanza ni Mwijaku DC wa Instagram, msemaji mkubwa wa watu, msemaji wa maisha ya watu, mastaa tofauti tofauti wa kibongo. Yeye akaja kusema kwamba hongera sana, hongera sana. Akasema kwamba hongera sana mzee wangu, roho ina, kwamba roho inapenda Petitman Wakuache. Karibu shemeji, sisi maskini lakini matajiri wa furaha. Kwamba sisi ni maskini lakini matajiri wa furaha, kwa sababu watu wanasema kwamba wakina Esma ni matajiri, ndio maana kakake aliweza kutoa dongo kama lile, kwamba unajisikiaje dadako anapoolewa na mwanaume ambaye hana pesa. Kwa hiyo anasema kwamba sisi maskini lakini matajiri wa furaha. Petitman akaja kumjibu Mwijaku na kusema kwamba matajiri wa upendo pia. Huyu anasema kwamba Mwijaku yeye maskini alafu wachafu pia wananuka mdomo. Anasema kwamba Mwijaku jifunze kubalance shobo mashavu kama paka wa Forodhani. Anasema kwamba Mwijaku, Petitman Wakuache, akaja kusema akamjibu hapa, alisema kwamba maskini alafu wachafu pia wanuka mdomo. Petitman akamjibu akasema kwamba DP yako inatuonyesha umetumwa siku, kwamba siku block wewe endelea kufa kwa pressure. Wanasema kwamba DP yako tu inaonyesha umetumwa, kwa sababu picha iliyoko pale kwenye DP ya mshikaji alisema kwamba maskini halafu wachafu pia wananuka mdomo, ameweka picha ya Diamond Platnumz. Sasa Petitman anasema kwamba nimeshakushtukia, DP yako tu inaonyesha umetumwa, siku block, endelea kufa taratibu. Wanasema kwamba Petitman Wakuache, ni mfollow akiwa kwa ward, juu ya fulani nilikuwa nayo kuona umeondokea matajiri, umeachana na matajiri, umempata mwanamke ambaye ni size yako. Wasema kwamba Petitman povu la nini jamani? Wasema kwamba Petitman Wakuache nafa kweli walahi. Alokutuma mwambie ujumbe umefika, ila nimewakuta umependana sana, umepata mtoto wa kiume. Wanasema kwamba chawa moja kila mahali yupo. Wanasema kwamba mbona kutumwa tena Petitman, kuna nini jamani? Wanasema kwamba hongera kaka, umejipatia heshima ya kiume, Mungu awakuzie vizuri mtoto wenu. Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Juice, akasema kwamba Petitman Wakuache, ila unaonekana mpumbavu tu, mbona usiendelee na maisha yako? Watu wako bize, wewe bado umebeba majungu, utakufa mapema. Mambo mengine bora kupotezea. Huyu anaitwa Juice. Petitman akasema kwamba Juice ye, Kwani haya maisha yako wewe? Peji yangu, bando langu, mke wangu, mtoto wangu, unaumia nini? Ukiumia pita tu kushoto, usikomenti, usilazimishe kitu ambacho mie sijawahi kukupangia. Sawa, kalale ndugu yangu, sitaki kubishana na wewe tena. Nenda ukalale kabisa, sitaki kubishana na wewe. Huyo ni Petman wa Kuache, naona ni mwendo wa kujibizana tu. Huyu Juice akaja akamwambia kwamba chu ndio maana ukaitwa maskini, roho ya chuki kila siku. Jamani, watu hawana hata peji sio ya kwako, lakini mkorofi korofi tu. Wanasema Petman akaja akasema kwamba Petman jibu zuri, anasema kwamba Juice, mbona una makasiriko kaka? Oh, sorry, kumbe ni dada. Sasa kwa Petman wa Kuache, mapenzi ya kimaskini matamu sana tena sana, asikwambie mtu. Huyu hapa akaja kusema kwamba huyu anaitwa Juice akasema kwamba anauzi sana huyu, kwani ni wangapi tumetukanwa maisha, lakini si ni kawaida sana, tunapotezea maisha yanasonga mbele. Yeye kila kukicha umaskini umaskini umaskini, kwani maskini ndo kaanza kuupata yeye? Kwa hiyo watu wanaumia Petman kuwa kila siku anajilizaliza kwamba mimi waliniita maskini, si ni nini, imeenda imerudi. Kwa hiyo ndo maana wanasema kwamba tumechoka, hatutaki kila siku unajilizaliza unajititisha huruma maskini ili weje? Sasa unataka tufanyeje? Sisi tukusaidieje? Kaa kwa kutulia, Petman wakuache. Naona hapa watu wanaendelea kumshushia. Comments ni nyingi, watu wanaongea, kila mtu anaongea la kwake. Huyu akaja kusema kwamba Petman wakuache, mbona kama una panic kweli? Kuelewa swali ndio kufaulu mtihani. Mwijaku hakumaanisha hivyo. Sema nini bro? Wewe ndio ulikataliwa. Kwani wewe ndio wa kwanza kukataliwa? Usifanye usifiate tu bila kuhusisha jamani, kwamba usifanye kitu bila kumhusisha Esma. Yaani inaonekana bado unampenda. Mimi nimezalilishwa sana na mwanaume ambaye sina time naye kabisa kwa sasa. Ni muda kitambo. Mtu ananiuliza, akiniuliza kuhusu mtoto, kuhusu huyo mwanamke, mwanaume yule ambaye niachana naye, namjibu tu fresh na sio kuongea maneno kama unayoongea wewe. We ni mpuuzi sana. Jamani, Petman leo kakipata. Wewe Young Dar es Salaam akaja kusema kwamba ndio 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 brother, tunakuona. Lasta lasta safi kabisa, maisha bora kwa kila Mtanzania ndo haya. Anasema kwamba nyeupe viliua mbuzi kaka Petiti, jaribu kuwa weusi pia utaenjoy na hutojutia. Jamani, sikaandika nini? Wasema kwamba isee ni mzuri sana mke wako, mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki. Wasema kwamba kama unahitaji kusoma SMS za WhatsApp aisee jamani, Petman ameamua kujibu mpaka matangazo. Huyu hapa anasema kwamba kama unahitaji kusoma SMS, WhatsApp, SMS, GPS, location na kusikiliza call za mpenzi wako bila yeye kujua hata akiwa mbali, njoo DM nikuunge uweze kujua kila kitu anachokifanya mpenzi wako. Petman akaja akamjibu akamwambia kwamba mie namwachia simu, sina haja ya kusoma message zake. Weza kwamba demu wako mpya, demu wa zamani wa jamaa, acha kula makombo wewe. Petman akamjibu akasema kwamba hakuna asiyekula makombo, wewe wako umemtoa bikra. Anasema kwamba kwa hiyo tukusaidieje Petini? Anasema kwamba umeshanisaidia kusoma comment, msaada tosha kabisa, kojoa ukalale. Anasema kwamba nyie wenye mchirizi mieusi kwa pani, mapajani, chini ya makalio, sugu si ni nini, njoni mnifollow mimi kupata dawa. Petman akaja kujibu, yani leo anajibu mpaka matangazo. Akasema kwamba huyu wa kwangu hana mchirizi, ni big no, ni mzuri sana. Huyu anasema kwamba na huyo ndio size yako, endelea kuenjoy Petman akuache kula bata. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo.